Unatoa EP huna hata watu Bombolulu, huna hata watu wanne. EP majuu, msiige vitu ambavyo mjui maana yake. Nakwambia narudi pale pale kwa mdogo wangu Fatiesi. Huo umoja anao yeye, narudia na msikate. Huo umoja anao yeye na ndugu zake. Wangeandika zama zao first South Coast artist. Ana miaka 10 hajapiga show pale. Kuna mtu pale hata nyimbo zake kasahau lyrics. Kutakuwa na vituko hiyo siku. Eti wewe msanii wa zamani alafu atupigia ngoma za juzi. Tunataka mziki wa zamani. Ukisema first is whatever, nangoda kwani wewe mpewa ngapi? Wewe are you mad? Una akili kweli? Mimi na wewe tuna sawa sawa vipi? Nikipewa shilingi 500 wewe umepewa 10,000. Sawa. Lakini usiniulize umepewa ngapi.
Bwana, tuko ndani ya Milano hapa Bamburi na tumekuja hapa kumtafuta Ngenje Kitaa. Tulikuwa tunazuru ambia bwana Ngenje yuko hapa. Tukasema hamna haja tumpite, acha tumfikie ghafla ghafla tupige naye story mbili tatu, je kuna kwenda vipi? Hata hivyo inakuwaje kaka?
Kama kawaida vipi?
Mambo fresh.
Mungu anasaidia.
Bwana unaupiga mwingi sana bro.
Uzima upo baba, uzima upo mzee. Sisi ni wale hatuvumi lakini tumo. Kama wameweka watu ambao wa zamani, basi mimi sio wa zamani. Kuna mambo mawili hapo. Either wameweka watu wa zamani, mimi sio wa zamani. Au wameweka wale hawa wa zamani, pengine mimi ni wa zamani wa mwaka ujao. Hii event ni ya mwisho wa mwaka, sio? Mimi siwezi tegemea event kila mwisho wa mwaka. Mimi nimepiga show tatu mpaka sasa hivi tunavyoongea mwaka huu. Nimeenda Lamu April, nimeenda Miss Tranquility Nairobi Cinema mwezi wa 7, nimeenda Nyandarua Polytechnic mwezi wa 8. Napiga show, alafu mimi sipigi show hela tu, napiga show hela na kuinteract na mashabiki. Kwa hivyo kama sipo hapo, basi kuna mipango yenyewe waliyopanga. Wala siwalaumu, wala sina shida. Niko salama kabisa. Yaani kwa kifupi hiyo za festival whatever, mimi nimepata kupitia mashabiki wameni mention TikTok, wameni mention Instagram, wameni mention Facebook. Kidis uko wapi? Mbona hauko hapa? Sio peke yangu, wame mention watu wengi pale, wasanii wengi, sio Kidis tu. Wame mention wasanii wengi na Kidis akiwemo. Kwa hivyo sijapigiwa simu, sijaambiwa lolote, na kama sipo pale napigiwa simu ya nini mzee Yugebwize?
Kwa hivyo wewe unaona kwamba haina lazima kwa sababu washapanga.
Haina lazima. Haina la, washapanga wapige kazi. Wapige kazi ambao watapewa chambi chambi wakapelekea watoto waendelee na maisha. Watoto wa Januari shule. Nimepigiwa simu nikaambiwa waliochukuliwa ni wa South Coast, wengi ni wa South Coast. Na pia mheshimiwa ambaye amekaa nao akiongea nao pia ni wa, mimi sioni shida.
Sasa
Lakini walicho kama ni hivyo tusinukuliwe vibaya. Kama wamesema kama ni watu wa South Coast wangeandika, wangesema tu kama mimi na siwapingi, wangeandika zama zao first South Coast artist.
Umoja upo. Muziki ni biashara kweli, hatuna chuki yoyote.
Hana umoja, labda pengine sijui mlimpa hela nini?
Kidis, ni msanii gani ambaye hamuelewani na wewe ama hamuelewani?
Mimi ni wasanii wengi hawaelewani na mimi, lakini mimi siwezi wa mention.
Kama nani na nani?
Watazamaji wanajua ni miaka mingi.
Susumila mwelewana?
Miaka mingi. Nani Susumila? Susumila tumepiga story juzi fresh tu, mambo vipi?
Chikuzee muongea?
Hatuongei Susumila, hatuongei Chikuzee, siongei naye Dogorichi. Yaani wote hawa siongei nao. Tukikutana mambo vipi? Ndio maana nakwambia Fatiesi wenye umoja ni kwake yeye na familia yake na watoto wake.
Nilikuwa
Ile vibe mimi naongea na atakayenipinga nitafute. Mimi napenda kutafutwa, nitafute. Ile vibe pale ilikuwa ni ya ule mkwanja ule.
kwa hivyo ni hela ile.
Angeacha kitako dada, kwa sababu mtu ana miaka 10 hajapiga show pale. Kuna mtu pale hata nyimbo zake kasahau lyrics. Kutakuwa na vituko hiyo siku. Baada ya mazishi pale kuna gari ilipakia wasanii wakaenda Likoni. Ndio wale umeona wamevibe pale. Kwa hiyo pale pale kwenye mazishi kuna watu waliingia gari wakaenda wakavuka feri. Na kuna watu waliingia gari wakaja kwa producer Toti. Na kuna wakina mimi hapa nilichukua gari langu mimi nikaenda nyumbani.
Kwa nini na kuna watu uko nama mbona kuna kundi moja kati ya hili?
Kuna mtu wasanii watatu wamekaa hapa, wawili wamekaa pale, watano wako pale, sita. Hayo ndio maisha yetu Mombasa. Kwa hivyo mtu anaposema kwamba tuna umoja, huo umoja ni wa hii show, hii hela. Lakini hela itapita, hela ni hela. Tumeshika ngapi bwana?
Kwa hivyo wanasema hiyo kisha hiyo kila kitu pale pale.
Ikisha yeye utasema ngenje jamaa. Kwanza wana tabia mbaya. Mtu anajifananisha na Kidis ama anajifananisha na fulani. Ah, vipi mwanangu da, kwani wewe mpewa ngapi? Wewe are you mad? Una akili kweli? Mimi na wewe tuna sawa sawa vipi? Nikipewa shilingi 500 wewe umepewa 10,000. Sawa. Lakini usiniulize umepewa ngapi. Si umepigiwa simu peke yako. Ningeambia bwana mtafute Yugebwize. Haya kaeni pamoja, wekeni loud. Kila mtu nataka nijue bei yake. Hapo sawa. Tunakungoja. Nimededicatea watu ambao wamesafiri nje.
Umeelewa? Watoto wa kike wengi wamesafiri, wameacha mabwana zao na watoto wengine wameacha watoto wachanga. Kwa hivyo ngoma inaitwa Nakungoja. Nataka niishi hapo tusitoe idea yote. Ngoma iko tayari, hata naweza kusikizisha tukitoka hapo next week, lakini naishoot kwanza, sitoe audio mimi.
Tunaisubiri ngoma lini sasa?
Naipiga deo. Bonge la hip hop, yani nimerudi kita kungoja.
Hii ni hip hop.
Ngoma inaitwa Nakungoja hip hop, alafu nimeimba Kimijikenda.
Oya kaka eh.
Nimeimba Kigiriama ndani.
Oya kaka eh. Mimi kwa Isa na kwa tupatie akapela.
Akapela. Si hapo watu sauti sasa, sauti bana.
Sauti haina noma basi kwa leo, maana najua hapo mwingine atashangaa jamaa vipi?
Watashindwa eh.
Lakini hata hivyo tunaisubiri kwa hamu na gamu pia. Sasa atakuja na video yake next week.
Eh. Next week, hii wiki hapa, hii hapa ya leo hii ipite. Hiyo next week, next weekend mimi na shoot video. Kwa hivyo next week but one mimi naachia. EP sitoi, ukitoa EP unaua nyimbo zingine ambazo zingepata nafasi peke yake, watu wanakosea. EP ni ya watu wa nje. Sisi hapa EP unatoa hauna hata viewers. EP inataka viewers wewe, inataka watu ambao uko na pengine watu milioni 2-3. Ukiachia wale watu milioni 3 wataview. Sasa wewe unatoa EP huna hata watu Bombolulu, huna hata watu wanne. Wanashangaa EP majuu, msiige vitu ambavyo mjui maana yake. Unatoa ngoma tano, moja extra, ngoma nne ndio nani, hii moja interlude sijui ni extra. Mwisho wa siku zile ngoma zingine zinakuwa mbaya, moja ndio inakuwa mzuri. Sasa zile zingine zimeenda na maji. Umeziwaste kwa sababu approximately you need 3 million viewers, fans. Ndio majuu wanaishi. Akiachia hivi wakiview ile stream, live streaming ne 3 million views ndani ya wiki. Jamaa wanaishi. Sasa wewe Bombolulu na mtu mmoja, Mshomoroni na shangazi yako na babu yako, huku kwetu Barao na mtoto wa babu yako ambaye babake mkubwa, waenda ache EP.
Hebu ongelesha wasanii hapa tumalize bro.
Ndio nawaambia mwenye kusikia asikie, mimi siachii EP wala albamu hii Kenya. Siachii EP wala nitatoa ngoma moja moja kama Kidis the Jembe. Patana na ngoma ya Kidis. Mimi yani ndio nimerudi. Ukipata na ngoma ya Kidis, jaribu kuishare tu. Jaribu kushare tu. YouTube. Wewe unaweza pata YouTube ukaishare Facebook, unaweza pata Facebook ukaishare. Na watu wanashare mimi. Mimi niko na watu wanashare. Marafiki tu madogo nini wana mind na kama hii ya winter imeenda mzee.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.